Asante sana kakaangu Amini. Si mimi naitwa Emmanuel Nditile. Nafanya kazi na kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, idara ya udiakonia. Bwana Yesu asifiwe. Makao yetu makuu yako pale Mbeya. Sijaja peke yangu, nimeambatana na wenzangu kutoka ofisini, sababu wao watafundisha sana baadaye, watataja majina yao, ila saa hizi naomba wasimame wapunge mikono. Asante. Hao ni wenzangu kutoka Mbeya, baadaye watataja majina yao na watawafundisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kubwa la ambalo limetukusanya siku ya leo, tunataka tukumbushane. Mwambie jirani yako tukumbushane kwamba ukimwi upo na unaua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua tahadhari. Kwa hiyo ndio maana walimu mpo hapa, wanafunzi mko hapa. Nyie wengi wenu, sio wengi wenu, sema wote nyinyi ni watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafundishana ABCD, ukimwi unapatikana, na njia za kuambukiza virusi vya ukimwi, njia za kujikinga na jinsi gani ya kuchukua hatua, sababu sisi wote hapa ni vijana ambao tuna malengo ya baadaye, kwamba baadaye tuje tufanye nini, baadaye tuje tufanye nini. Mwanakondoo ameshinda, mwanakondoo ameshinda. Hilo ndo lengo ambalo limetukusanya siku ya leo. Kwa chochote ulicho nacho au maswali yote ambayo umesikia huko mtaani au nao moyoni mwako kuhusu nini maana ya ukimwi, sijui ukimwi ukoje ukoje, leo utauliza na utajibiwa. Kwa hiyo tupo leo kuanzia saa hizi ni saa 3:42 mpaka muda fulani hivi. Hatutafika jioni sana wala mchana sana. Kuna muda wa saa 7 saa 8 tutakuwa tumeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nafasi hii ya kipekee nipende kushukuru uongozi wa jimbo la Kusini. Mbarikiwe sana. Mtufikishie salamu kwa Baba Askofu. Tunamshukuru sana. Mtufikishie salamu kwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti na katibu. Sisi idara ya udiakonia jimbo la Kusini Magharibi tumefanya kazi ya kutrain viongozi. Hii ndo safu, ndo siku ya mwisho sababu tumemaliza. Tulianza nanyi Kyela, Mungu awabariki, tukaja Tukuyu, Mungu awabariki, tukaenda Ileje, Mungu awabariki, tukaenda Songea, ndo tunamalizia hapa Namtumbo. Bwana Yesu asifiwe. Na ofisi na staff tumesha kaa nao pale jimboni. Kwa Mungu awabariki sana kwa moyo wenu, ni sehemu nzuri. Kuanzia wiki inayokuja huko tunaelekea sehemu nyingine, taasisi zingine za kanisa la Moravian Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtufikishie salamu, tunawashukuru sana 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 na mbarikiwe. Kipekee naomba nimkaribishe mgeni rasmi ambaye ndo mchungaji wetu, Mchungaji Pendo MBWAGA, kwa ajili ya zoezi la ufunguzi na kutupa neno la siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dada yetu anakuja, tupige makofi matatu. 1 2 3. Tumepiga randomly.
Hewani, hewani, hewani.
Tumepiga randomly. Tunataka tupige formally, not randomly. 1 2 3. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Asante sana ndugu wa diakonia kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Naomba tuombe. Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni Ijumaa, tuungane na Moravian wote Tanzania nzima au duniani kote. Tuna maneno mawili kwa desturi ya Kimoravian kutoka Agano la Kale na Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale tumepewa neno kutoka kwenye Zaburi ya 39 mstari wa kwanza, lakini kwenye Agano Jipya tumepewa Yakobo 3 mstari wa 10. Zaburi ya 39 mstari wa kwanza inasema hivi: nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikazikosa kwa ulimi wangu. Ile Yakobo 3 mstari wa 10 unasema hivi: katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Haya maana yote mawili kutoka Agano la Kale na Agano Jipya yanaeleza habari ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi una mambo mengi sana. Unaposikia mtu anaposema huyu mtu ana kinywa kibaya, ana kauli mbaya, ana maneno magumu. Hamjawahi kusikia hiyo sentensi? Kwamba yule binti ana kauli mbaya, yule msichana ana kauli mbaya, yule kijana ana kauli mbaya. Maana yake ulimi wake unatamka vibaya.
Mdomo wake umejaa maneno mabaya. Mdomo wake hauna sifa. Yaani kila anachokitamka yeye kinakwaza. Hata ukimuonya yeye anakujibu anavyojisikia. Kizazi hiki ni kigumu sana kwa watoto wetu. Hawaonyeki, hata ukimuonya atakusikiza, lakini ukigeuka hivi anakung'ong'ola. Mnajua maana kung'ong'ola? Anafanya hivi. Mnajua maana yake huyu anakuwa na kauli mdomoni, ndimi yake haitoi maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujifunze watoto wangu, tujifunze mdomo wako usitoe maneno mabaya. Lakini maneno mengine wanasema hivi, mdomo huo unaweza ukatoa laana au ukatoa baraka. Tujifunze kutamka maneno mazuri mdomoni. Usitamke maneno ya kumlani mwenzio, usitamke maneno ya kumkwaza mwenzio. Na kama unajijua kwamba mdomo wako hautoi maneno mazuri, ni afadhali ukanyamaza. Jifunze kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukijijua kwamba mdomo wako hautoi maneno mazuri au kile unachokitamka sio kizuri, ni bora ukanyamaza kuliko ukatamka neno likamkwaza mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukatamka kitu mwingine kawa kikwazo, yaani akawa hana amani kabisa kwa sababu ya ulimi wako umetamka vibaya. Tujifunze kuwa na maneno mazuri mdomoni. Kabla haujatamka, omba hekima kwa Mungu. Hata kama umekwaza na mwenzio, usiwe mwepesi wa kufanya nini? Wa kujibu na kurudishia. Jifunze kunyamaza. Ni afadhali ukajifunza kunyamaza, kwa sababu ulimi mdomoni unaweza ukatoa, lakini ukamtamkia mwenzako mwenzako akakwazika, ikawa ni kikwazo cha moja kwa moja. Na kuna mwingine hana tabia ya kujibu, yeye anakwazika moyoni. Maana unakuwa umeharibu mwenzako siku nzima, si umemtamkia vibaya. Hata tujifunze watoto wangu, jifunze kutamka maneno mazuri mdomoni. Usipende kumtamkia mwenzako vibaya, kwa sababu kinywa kina nguvu, utakapokitamka kinaumba. Hebu tuwe na hekima mdomoni, hata kuwajibu walimu. Usipende kujibu ovyo ovyo unavyojisikia. Kumbuka hawa ni walezi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni walezi wenu. Kwa hiyo usiwe na kauli mbaya mdomoni. Usitamke utakachojisikia wewe, hapana. Jifunze kuwa na hekima. Ni afadhali ukanyamaza kimya. Yaani kama ukiona tu mdomo wako unatamka vibaya, wewe unyamaze. Mwambie Mungu nipe hekima ya kutamka mdomoni. Mwambie Mungu nipe hekima. Lakini usipende kulopoka lopoka maneno ambayo hayafai mdomoni mwako, yanakuwa kikwazo kwa watu wengine. Mungu atusaidie sana. Tuishi vizuri. Kuishi vizuri pamoja na kuwa na kauli nzuri. Ukikosa kuwa na hekima mdomoni, basi unakuwa umeshaharibu taswira nzima ya wenzio. Usipende kuwa chachu mbaya. Usipende kuharibu siku za wenzio kwa sababu ya kauli yako mdomoni kuwa mbaya. Usipende kutamka laana kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mwana kondoo ameshinda. Mungu abariki neno lake kwa ufupi. Amen. Kipekee naomba tufungue semina hii ya udiakonia kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.